Mimi naitwa Veronica Elias, ni mshabiki wa Simba, ni damu damu. Na ndio maana sasa hivi tumetoka na ushindi na tunaendelea kushinda, tunazidi kupanda, tunaongoza ligi na ubingwa tunauchukua. Watake wasitake, utopolo tunaubeba. Hakuna mtu wa kutushusha. Simba ndo mnyama mwenyewe, anatafuna.
Kwa majina naitwa Wilson Kalimpiki kutoka mkoa wa Simiyu Bariadi, mtaa wa Banemi Mbugani. Mimi kwa ukweli nazungumza, ina maana Simba ni timu ambayo iko imara. Kwanza kwa mchezo wake, kwanza kocha amenifurahisha sana. Ina maana kulingana na uwanja ulivyo alivyotumia, walishindwa zile gonga gonga, ikabidi watumie uzoefu. Nimeshukuru sana, tumepata matokeo, tumepata pointi tatu muhimu, lakini kweli uwanja ulikuwa sio rafiki.
Simba iliahidi ilipa ndo.
Ni kweli ni jambo la kushukuru Mungu kwa sababu uwanja sio rafiki. Ina maana Simba imeshukuru Mungu kupata hizo pointi tatu. Ni kweli walivyokuwa wameahidi, ina maana imepata pointi tatu. Tunashukuru Mungu tumeweza kukaa kileleni japokuwa ni kwa sekunde.
Kwa nini unasema kwa sekunde?
Ina maana kesho hawezi kujua. Ina maana kama kesho wakitoka draw wenzetu, ina maana Simba tayari imepanda kileleni moja kwa moja, haina mpinzani.
Unaizungumziaje sasa mechi ya kesho ya Yanga na
Mimi ninaombea mechi ya kesho iwe, ina maana atoe tu draw, sare. Ina maana mimi nikae moja kwa moja. Ina maana nitamzidi pointi 2.
Jina siwezi kusema, yeye anaona mchezo wa leo ulikuwa mzuri na Simba kama mnavyofahamu wachezaji wamecheza vizuri zaidi, ndio maana tumepata ushindi wa goli moja.
Pengine ni kipi umekiona kwenye timu ya Gwambina kushindwa kushinda kwenye
Gwambina ni wazuri, ila tu wameshindwa mbinu chache, kwa sababu ili ushinde kunatakiwa mbinu zaidi katika, unaona.
Ushindi lazima upatikane.
Kwa hiyo Simba tumecheza vizuri, tumeshinda.
Simba sasa imekuwa kileleni mwa ligi sasa hivi. Unatuma salamu gani kwa wapinzani?
Kama unavyofahamu timu nyama kisha kuwa kileleni, unajua nini kinachoendelea. Nadhani hawatashuka tena. Hiyo ndio imetoka hiyo.
Jina naitwa Mwalimu Shija Ndaki. Ndio, wa hapa Msungwi.
mchezo wa leo umeutazamaje?
Mchezo ni mzuri sana. Vijana walikuwa vizuri. Ni ile tu goli la kwanza ndio limewatoa kwenye yani pamoja na kwamba wamefungwa lakini walikuwa vizuri.
Unadhani mwalimu alikosea wapi kwenye kikosi kilichokuwa kikicheza leo?
Hajakosea. Ni ile hali ya mchezo tu kwamba utakapo wewe mchezaji wa ndani utakapokosea tu mwenzako tayari anakosoa.
Tunafahamu kikosi kizima cha Gwambina kilikuwa uwanjani. Pengine madhaifu yalionekana upande wapi, upande gani mwisho wa siku ikaonekana hilo goli la Simba?
Ni wale walinzi ndio walifanya uzembe.